Wakandarasi na wahandisi wetu wa maji, mtu ambaye atacheza juu ya swala zima la huduma, hasa swala zima la maji, hatutocheka naye, tutachukua hatua. Mezungumza hapa, maji yapo lakini hayapatikani muda wote. Nani anayesimamia hapa maji ya Manga? Msimamizi anayesimamia maji hapa eneo la Manga ni nani? Nataka msimamizi anaosimamia hapa ambaye anaishi hapa Manga ni nani? Manga wanatakiwa wapate maji kwa muda gani?
Ni mara mbili kwa wiki mheshimiwa.
Kwa nini mara mbili kwa wiki?
Tumefanya mara mbili kwa wiki kutokana na pampu tunayotumia ni moja, tunasambaza kwenye maeneo matatu.
Kwa nini mtumie pampu moja?
Hii haizungumzi.
Maji yapo hayapo?
Maji yapo.
Kwa nini wananchi wa Manga wapate maji mara mbili kwa wiki?
Tunatoa maji Manga mara mbili kwa wiki kwa sababu kuu tatu. Moja, hatujakuwa na umeme wa uhakika kwenye eneo letu la Chalinze.
Kweli unalifahamu hili jambo? Huyu anasema mara pampu ndogo. Ushawahi kufika hapa?
Mheshimiwa Waziri, ni na miezi 3 nikitokea Bagamoyo. Kwa hiyo
Maji ya Manga yanatoka wapi? Chalinze?
Mtambo wa Wami.
Si mtambo wa Wame?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Manake huu unaosimamiwa chini ya DAWASA, si ndio?
Ndio.
Na hapa tenki lao silipo pale juu, hapo Manga.
Ndio. Ndio.
Yanatoka moja kwa moja direct yanaingia kwenye tenki.
Maji yanaingia kwenye tenki, lakini kutoka kwenye tenki kuja huku hayashuki.
Una uhakika?
Ndio.
Kwa nini aingie kwenye tenki alafu asishuke? Sasa wanapataje maji?
Hawa wananchi wanapata maji direct, ukisukuma maji kutoka
Sasa umeme ukikata wanapataje maji?
maji hayapatikani.
Haiwezekani. Mlijenga tenki kwa ajili ya nini?
Kusaidia wananchi wa eneo la Manga.
Lihifadhi maji, yanahifadhiwa maji lakini hayaji maji. Lina faida?
Hapana, haina faida.
Kwa nini lisio na faida? Wasi sana wahandisi wa maji.
Labda Mheshimiwa Waziri niongezee hapa. Sisi tulifika mwezi wa 5 mwaka jana, tukapanga kwenye tenki.
Ndio.
Pale kuna tatizo, huyu bwana anatakiwa alinyooshe ili likarekebishwe. Toka mwaka jana mpaka leo. Na wewe ulishafika hapa uliagiza. Nakumbuka kuna siku ulifika Mkate, ukasema tatizo hilo la tenki likatatuliwa. Hawa hawajafanya. Yaani haya mengine kama limefanyika angekupa majibu moja kwa moja, tumechukua hatua moja mbili tatu.
Mkuu, no.
Ila kama sio la kwake, anayehusika kusimamia yeye ndio alijibie, huyu msimamizi akawa hana majibu, ili tusipoteze muda wa Mheshimiwa Waziri hapa.
Mimi uzuri nimefika na tutaenda hapo kwenye tenki. Lazima tufike kwenye tenki. Tutafika kwenye tenki. Hapa kuna umbali gani?
Kilomita 4. Kilomita 4.
Kilomita 4. Lazima tuende pale kwenye ziara, mnipitishe kwenye tenki. Lakini kubwa ambalo nalotaka kulisema, kama mtapampu maji direct, manake umeme ukikata kidogo wananchi wa Manga hawapati maji.
Hapo hapo. Maji.
DAWASA mpo, mbaki hapa leo. Sio upo. Tunapoenda kwenye tenki mkafanya design, narudia, mkafanye kinachohitajika kufanyika kwa haraka. Wanamanga tenki lao liweze kutumika, wahifadhi maji ili waweze kupata maji muda wote, katika kuhakikisha dhamira ya kumtoa mama na kupeleka maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.